Tukiwa bado tuko kwenye masuala ya mahindi, mtazamaji, baadhi ya wananchi katika kaunti ya Taita Taveta sasa wamegeukia kununua mahindi ya kusagwa katika mitambo iliyo karibu nao kutokana na bei ya juu ya unga madukani. Mwanahabari Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Wafanyikazi katika mtambo huu wana kazi maradufu kutokana na bei ya juu ya unga wa sima. Wengi katika kaunti hii ya Taita Taveta wakipata nafuu kwa kununua mahindi na kusagiwa hapa.
Mimi nimekuja kusaga mahindi maana kwa unga huko juu. Ni heri ununue mahindi uje ulete mashine usagiwe.
Juu kilo mahindi ni 60 pamoja na kusagiwa 65.
Japo tofauti si kubwa sana, inabidi wajikaze kutafuta kila namna ya kupata pesa za ziada.
Kuna kazi, kuna pesa. Unaona unga tunanunua shilingi 200, sukari kilo 200. Hizo maisha yamekuwa magumu.
Wasimamizi wa shule pia wanahofia elimu ya watoto kwenye shule kutokana na idadi ya wale wanaosimamiwa na wazazi wao kwa lishe.
Tulikuwa tunalisha watoto kama 400 na zaidi ambao walikuwa wanakuwa supported na wazazi wao, lakini tangu tufungue sasa muhula huu, kwa sababu ya bei za chakula kupanda, imekuwa ngumu wazazi wengi kuweza kukidhi hayo mahitaji. Kwa hivyo tuko na watoto kama 100 sasa na 60 peke yake ndio wanakula shuleni.
Sasa wananchi wanaitaka serikali kuharakisha hatua za kushusha bei ya unga ili gharama ya maisha ipungue kwa kiasi. Mashirima Kapombe, KTN News.